Mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha umepewa heshima yake ya mwisho kwa kuelekezwa katika taasisi mbalimbali alizoongoza na pia kushiriki masomo yake. Hayo yote yamejiri siku mbili tu kabla ya mazishi yake ambayo yatafanyika Gem, Kaunti ya Siaya. Ilikuwa ni siku ya kipekee kwa familia, ndugu na marafiki wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, wakati mwili wa mwenda zake George Magoha ulipewa heshima ya mwisho kwa kupewa hadhi ya masomo aliyoyaenzi kwa kuzungushwa katika taasisi mbalimbali. Magoha alienzi elimu na kazi yake ya usimamizi wa taasisi za elimu na pia kufanikisha elimu humo nchini. Shule ya wavulana ya Starehe ndiyo iliyomfariji Profesa Magoha na somo la sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Mwili wa Magoha ulisafirishwa hadi shule ya Starehe na kupewa heshima za mwisho, huku bendi ya shule hiyo ikichezwa kwa ustawi na taadhima kuu kumpa buriani profesa wa upasuaji. Katika chuo kikuu cha Nairobi hali ilikuwa hiyo hiyo, kwani alikuwa naibu chansela wa chuo hicho kwa miaka kadhaa kama naibu chansela wa nne wa chuo hicho. Familia ilifuatana na msafara huo, huku familia ya mkewe kutoka Nigeria ikifika kwa mavazi asilia ya taifa hilo kuomboleza na jamii. Kabla ya kuaga dunia, Magoha alifanikisha somo la CBC kwa kutayarisha mtaala huo shuleni na pia kufanikisha ujenzi wa madarasa ya CBC. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.